Sheikh Abu Eid Muhammad bin Eid, yeye ameng'ang'ana na hoja ya kuwa Uwahabi upo na mawahabi wapo, na mpuuzeni Sheikh Kasim Mafuta, yeye ni mpotoshaji.
Uwahabi upo, mawahabi wapo, na mpuuzeni yule Sheikh Kasim Mafuta Abul Fadhli na ni mpotoshaji.
Ameng'ang'ana hapo, sio? Mimi nilimjibu kwenye nukta hii kwa kumnukulia kauli za wanawazuoni wakubwa walioishi katika enzi hizo za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab au baada yake kidogo, ambao walifanya utafiti wa kielimu kwa mujibu wa elimu zao. Ni wanawavyuoni wakubwa, hata yeye sidhani kama atawakana hao kwamba si wanawachuoni, na wala sidhani kwamba atawatupia mzigo huo na tuhuma hiyo kwamba au mawahabi tu. Sidhani kama atafanya hivyo. Ni wanawachuoni wa Kiislamu wanaoaminika, alulamau almuhaqiqun. Wamefanya utafiti wakagundua kwamba hakuna madhehebu yanayoitwa madhehebu ya Uwahabi, hakuna. Bali wakagundua kwamba hizo ni propaganda zinazofanywa na mahasimu wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na watu wake na wafuasi wake, hasa hasa watu wa Dir'iyya, yani wafuasi wa Sheikh Muhammad, wale watu wa Dir'iyya kule sehemu za Riyadh na sehemu nyinginezo, wameamua kuwachafua. Lakini kiuhakika hao ni Waislamu wa madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa kiitikadi, wakifuata madhhabi ya salafu salih, kwa sababu sisi tunajua wao kina Muhammad Idi wao hufuata madhhabi ya khalaf katika aqida, madhhabi ya khalaf. Lakini Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wafuasi wake au watu wake katika miji ile, wao walikuwa wakifuata madhhabi ya salaf, as-salaf salih. Na hivi ndivyo wanavyothibitisha wanawachuoni. Mimi nikamsomea akwali hizo za wanawachuoni zenye kueleza jambo hilo, na miongoni mwa wanawachuoni hao ni al-Imam As-Sayyid Mahmud Shukri Al-Alusi kwenye kitabu chake kinachoitwa Tarikhu Najd. Nimeyasoma yalikuwa humu na nitayasoma leo pia insha Allah. Pia maneno yaliyonukuliwa na Imam Ash-Shawkani kwenye kitabu chake Al-Badr At-Tali', nitayasoma maneno yake pia, na maneno yaliyonukuliwa na mmoja katika wanawachuoni wa Kimaghribi akiitwa Sheikh Muhammad bin Hassan Al-Hajawi, nitayasoma maneno yake pia vile vile, kuonyesha ya kwamba hakuna madhehebu mpya ya Uwahabi. Hili ni jina lililotungwa na mahasimu. Nimeeleweka? Yeye ameng'ang'ana kwamba Uwahabi upo na mawahabi wapo. Mimi namwambia hawa maulamaa hawa wao wanaelezea kwamba hakuna hiyo madhehebu hiyo. Sijasema jina kwamba hakuna jina hilo, halitamkwi jina hilo, sijasema hivyo. Si wewe watuita sasa, ningesema hakuna, hakuna vipi? Kina Alawi al-Maliki wameita Al-Sheikh Sayyid Ahmad Zain Dahlan ameita hivyo katika kitabu chake Ad-Durar as-Saniya na Al-Futuhat al-Islamiyya vile vile na vitabu vinginevyo. An-Nabahani katika Shawahid al-Haq ameita hivyo. Waitwa jina la Uwahabi lipo, tunaweza kujua madhehebu yako. Hilo ndilo ambalo hakulijua kutoka kwako. Maulama wa Kiislamu wasema hakuna hilo, jina tu la kutaka kuwabeza watu wenye msimamo wa ahli sunnah wal jamaa katika itikadi na fiqh, ambao wanalazimiana na njia ya as-salaf salih. Sasa mimi nilitarajia baada ya kutoa maneno haya, nilitarajia hivi, huu ni mfano nautoa, Alitarajia aseme, alete hoja sasa ya kwamba kauli hizi nilizoziegemeza kwa wanawachuoni hazipo, labda aseme hivyo hazipo, au zipo lakini mafuhumu umefahamu vibaya wewe kwa sababu ya mafuhumu. Angeeleza ule ufahamu sahihi ulivyo, kwamba mimi labda nimekosea katika kusoma maneno haya, nimekosea kwenye tarjama, sikuyaelewa. Sasa aeleze ule ufahamu wa sawa yeye awaambie Waislamu. Mnajua alichokifanya? Alichokifanya Abu Eid ni kuyapuuza hayo maneno kama vile hayakuwepo, kama vile sikuyasema. Hakuyataja wala hakuyagusia. Na huu ndio ule utaratibu wa kukwepa hoja ambao si mzuri. Mimi nishakutajia hujja na maneno haya, maulama hao wasema hivi, lete na wewe yako, kosoa haya niliyokuletea. Sheikh Muhammad Idi hakufanya hivyo. Sasa mimi nitaomba nisome kauli za mashekhe hawa lidhikra wa tarikh, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu mfahamu. Kauli ya kwanza kama nilivyotangulia kusema ni kauli ya Sayyid Mahmud Shukri Al-Alusi katika kitabu Tarikh Najd ukurasa wa 51. Kitabu hiki kimechapishwa na Maktabatu Thaqafati Ad-Diniya Al-Qahira, Cairo, Misri. Anasema Sheikh Al-Alusi rahimahullahu ta'ala, walhasil ala madhhabihim fi usul ad-din madhhabu ahli as-sunnati wal jamaa, wa anna tariqatahum tariqatu as-salaf allati hiya at-tariq al-aslam bal al-ahkam, allati hiya at-tariq al-aslam bal al-ahkam. Akaeleza mpaka akafika kusema wa annahu fi al-furu'i ala madhhab al-imam Ahmad ibn Hanbal nadhara Allah wajhahu ولا ينكرون على من قلد أحدا من الأئمة الأربعة. الشيخ رحمه الله تعالى anasema kwa ujumla, kwa lile lenye kupatisha natija lile madhehebu yao anazungumzia kina Muhammad ibn Abdul Wahhab na watu walioko huko Dir'ia na sehemu nyingine, madhehebu yao katika misingi ya dini ni madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hilo jambo la kwanza. Na njia yao ni njia ya salaf, yani wale wema waliotangulia masahaba, tabi'in, ahlul quruni thalathati almufaddala, wale watu wa zile karne tatu bora zile. Na njia yao ni njia ya salaf ambayo ndio njia ya salama zaidi, bali ndio njia iliyo na ufanisi zaidi. Kwa hiyo hapo ni katika mambo ya kiitikadi. Katika furui anasema, na wao katika matawi ya dini wako katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, Allah autie nuru uso wake. Sasa labda utuambie huyu Ahmad bin Hanbal huyu si katika Ahlus Sunnah wal Jamaa, hawa wafuata madhhabu ya Imam Ahmad, na wala hawampingi yoyote anayemfuata mmoja kati ya maimamu wanne. Na hili wanalifahamu watu wote waliowahi kusafiri kwenda katika almamlakatu alarabiyatu saudia, kwenye mawahabi wakubwa huko, wakafika Makka, wakafika Madina, bali hata wale ambao hawakuwahi kusafiri lakini wajua kusoma, wakasoma vitabu vya kiitikadi, vitabu vya kifiqhi vya wanawachuoni wa huko Saudia na sehemu nyinginezo, ambao nyinyi kina Muhammad Eid mwawaita mawahabi. Utaiona fiqhi yao ni fiqhi ya Kihambali. Hili jambo ni mushahad, lenye kushuhudiwa, lenye kuonekana kwa macho, na halipingi hili isipokuwa muanid, lakini jambo liko wazi.
Kwa hiyo hii ni kauli ya al-Imamu al-Alusi, lakini inathibitishwa na waqi. Tukisema waqi kwa maana ule uhalisia ulivyo. Akida yao ni akida ahli sunnah wal jamaa, na madhhabi yao katika fiqh ni madhhabi ya Hanbali, hao waliotajwa. Pia nikamweleza kwamba pamoja na kufuata kwao madhehebu hayo, lakini wao hawafanyi taklidul a'ma, hawafanyi jumudi katika madhhab. Ndio maana akasema ghaira annahu fi ba'd al-masail idha sahha lahum nassun jaliyun min kitabin au sunnatin ghaira mansukhin wala mukhassasin wala mu'aradin biaqwa minhu, pia kusema wala mu'aridin, وقال به ولا معارض بأقوى منه وقال به أحد الأئمة الأربعة أخذوا به وتركوا المذهب كإرث الجد والإخوة، فإنهم يقدمون الجد بالإرث وإن خالف مذهب الحنابلة إلى آخر كلامه رحمه الله. أنا سيما isipokuwa wao hao huyo Muhammad bin Abdul Wahhab na wafuasi wake katika baadhi ya masuala kama litasihi andiko la wazi kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na likawa andiko hilo halikufutwa wala halikuhusishwa wala halikupingana, naweza kusema wala halikupinga au wala halikupingwa, yote ni sawa, kwa dalili iliyo na nguvu kuliko hiyo. Ikawa kauli hiyo amesema mmoja katika wanawachuoni wanne, wao wanashikamana na kauli hiyo na wanaachana na madhehebu. Kwa mfano ni suala la kurithi babu akiwa pamoja na ndugu, aljaddu maa alikhwa. Wao hao watu wa Dir'ia hao wanamtanguliza babu katika kurithi, hata kama hilo linatofautiana na madhehebu ya Hanbali. Hayo kwenye Tarikhu Najd ukurasa wa 51 mpaka 52. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa, na hivi ndivyo walivyoelekeza maulama wa ahli sunna wa Shafi'ia, Hanabila na wote wanaelekeza katika utaratibu huu katika kushikamana na masala ya dini. Haya ambayo ameyaandika haya na yale yaliyoelezwa katika hivyo vitabu vya wanawachuoni wa hao wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kama iliyoandikwa na Sheikh Abdullah bin Ibn Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, hayo yalisomwa mbele ya maulama wa Makka na Madina kwamba sisi itikadi yetu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ameeleza al-Imam al-Alusi rahimahullah. Nimesema kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wafuasi wake, hili jambo wala halina kigegezi chochote. Sheikh Muhammad katika ulinganizi wake alipokuwa akilingania alipata watu wa kumuunga mkono, na watu wanaokuunga mkono wewe ni wafuasi, na unapolingania watu ukawa una ansari katika hilo, una atbaa wanakulingania, wanakukubali na kukufuata, haina maana kwamba wewe umeanzisha madhehebu. Kama ni hivyo, hata mashehe wetu humu pia wana madhehebu zao, kwa sababu wana wafuasi wao. Lakini hatusemi kwamba wana madhehebu kwa sababu hakuna usuli walizoziasisi ambazo juu ya usuli hizo zinakhalifiana madhhabi ya asili ya ahli sunna wal jamaa. Kama zipo tutawatoa katika ile, tutaingiza katika njia nyingine, kama wale walioasisi usuli za khalaf katika masala ya itikadi, wakaenda katika misingi ya khalaf, wakaacha njia ya salaf, wakatanguliza masala ya ilmu, tuyaache masala haya. Alhasil, nataka kusema kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa na ulinganizi wa dawa na alikuwa na watu waliomfuata, raia wa kawaida na hata viongozi watawala. Lakini yote hayo haimaanishi ya kwamba alikuwa na madhehebu mpya. Ukitaka kusema hivyo tuthibitishie sasa, kwa sababu hawa maulama watuambia wao ni ahlu sunnati wal jamaa ala tariqati as-salaf. Kama eleweka. Lakini shekhe huyu akaendelea kuzungumza aliyozungumza, Mwisho akatoa nasaha kwenye hiki kitabu Tarikhu Najd. Al-Alusi rahmatullahi ta'ala alayhi akatoa nasaha. Nasaha hizi zina faida sana kwangu mimi na kwako wewe Sheikh Abu Eid, na kila mwanafunzi anataka kujua na kutaka kuyazungumzia mambo yanayowahusu watu na makundi yao na tofauti zao. Ni nasaha kutoka kwa alim al-arif billah al-muhaqqiq al-mudaqiq an-nasih al-amin. Anawanasihi watu, ni alim anatunasihi, anasema famin alwajib ala talibi ma'rifati alhaq wa idraki alhaqa'iq alla yubadira bilinkari qabla at-tabassur wala yahkum ala shay'in qabla alwuqufi ala haqiqati alhal falkhata'u fi dhalika 'azim fala tahkum biawwali ma tarahu fa awwalu tali'i fajrin kadhubu. Al-Alusi rahimahullahu ta'ala asema ni wajibu kwa mtu yoyote anayetaka kujua ukweli na kufahamu uhakika wa mambo. Kama wewe unataka kujua ukweli kuhusu huo uwahabi, kama wewe unataka kujua uhakika wa jambo kuhusu huo uwahabi, anasema wajibu wako ni kutokufanya haraka katika kupinga kabla ya kutambua. Jua kwanza, hebu ulisome hili jambo kwa umakini na uwe na insafu katika jambo hili, ufuate taratibu za kusoma na uwe na manhajia ya usomaji iliyokuwa huru. Fikra yako kaika huru, ukasoma masala pasi na awatifu za kimadhahib. Soma, angalia yanayosemwa, pima, wasikilize wanaoviona wanavyoelekeza na tafsiri zao na maelekezo yao. Kwa lazima utambue kwanza, wala usihukumu jambo lolote kabla ya kutokezea uhakika wa hali, kwa sababu makosa katika hilo ni makubwa sana. Alkhata'u fi dhalika adhim. Haya, anasema akaleta maneno pale, fala tahkum biawwali ma tarahu, usihukumu kwa mwanzo wa kile unachokiona. Mwanzo tu umeona kitu, la, usifanye hivyo, kwa sababu fa awwalu tali'i fajrin kadhub, kile chenye kutokeza kwanza katika alfajiri ni cha uongo. Shekhe ametoa maelekezo haya, kwa hiyo usipaparike katika jambo hili. Haya,